Nitaoa kweli mimi?
The life of a human being iko predestined.
I feel that men are also supposed to be vulnerable, and sisi kama society hatufai kuwa put down saa zile wako hivyo. Hakuna kitu tuna go through Christ haku go through, so ana to understand, let not your heart be troubled. And the Bible says that we are supposed to fix our eyes on Christ. When we fix our eyes on Christ, ina mean that our faith itaendelea kukua propelled. So hata hii generation wanafaa tu kujua Christ. The generation may be troubled, but God's children do not have to be defeated. When Christ sits on the throne of your heart, trouble may surround you, but it will not control you.
Good morning, good afternoon, good evening. Hata kama unalala, good night. Whatever time you're watching this, welcome back. This is TUKUTANE Podcast. I'm here with my brother James Mangi, and today we have a guest. Uko sawa kaka G?
Usingeendelea na hiyo lugha ndugu yangu.
Hiyo lugha niko sawa, si unaona nimeflow? Yes, uko sawa?
Niko sawa bwana, habari ya wiki?
Wiki imekuwa njema.
Wiki imekuwa fiti.
Tukijongea jongea World Cup bwana.
Au sio?
Sasa mimi nasema this is the last World Cup to be unmarried. Sema amen.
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 Yes.
Last World Cup to be unmarried.
Yes. Next World Cup we have to watch it with my wife.
And two kids.
Amen. And two kids.
Two kids, too fast.
Miaka 4 hiyo. Nakwambia.
Si ni miaka 4 tu. Two kids hapo fresh.
Yes. Karibu mgeni. Hapa ni TUKUTANE.
No, asante.
Watu wakujue kwa majina yako, kama ni ya kitambulisho ama majina yenye watu wanakujua mtaani. Yes, welcome.
Thank you. So my name is Joan Mukami, CEO of Kakami Production. Huko I think Kilifi watu wanajua kama Kakami Production, but naitwa Joan.
Okay.
Married, have two kids. Me at least nita watch World Cup. Na two kids and a husband.
Okay. Already.
Last year ile time ingine huyo mmoja hakuwa last born, so this time This time ni wawili.
Ni wawili. Okay.
I'm a minister, a disciple of Jesus Christ, and also singer-songwriter.
Singer songwriter.
Singer-songwriter.
To mean you have your songs.
Yes, nimeandika. Kuna moja nimefanya audio, but sijatoa video bado.
Okay.
But niko kwa band inaitwa Adonage, but since we relocated here in Kilifi, wako Nairobi na mimi niko hapa.
Adonage Band.
Yeah, Adonage.
Wajua ni nyimbo gani Harry hapo? Tulizo la moyo wangu ni wewe.
Yeah.
Ni wewe.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana Kilifi.
Asante, thank you.
Sisi tuko huku tu. Huku ndio nyumbani. Ni huku niko kina Harry, mimi pia nilikuja. Tukianza introduction, mimi pia huku nilikuja. So, welcome to TUKUTANE.
Thank you.
Yeah, it's a place where we speak our minds. Tunaongea vile tunafikiria. Yani white tupu tu yani.
Akili zetu vile zinafikiria, sio vile, hatutumii akili za wengine.
Candid talks, yeah.
Tunasema kitu vile iko yani, we call a spade a spade.
A spade, yeah.
Yeah. So welcome so much.
Okay.
Thank you.
Today I would like us to talk about something that concerns this generation, this troubled generation. Let me put it that way.
Okay.
Our generation is troubled already.
Our generation is troubled. It's a nice generation, lakini it is so troubled.
Okay.
Okay, nikileta kwa Biblia, kwa upande wa Biblia, our theme today nataka tuongelee kuhusu John 14. John 14 verse 1. John 14 verse 1, the part A of it nasema, let not your heart be troubled. Atuendelee huku kwingine, huku kwingine nasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, nyumbani mwa baba yangu, bla bla bla.
Yes, huyo.
Yesu. Lakini sasa nataka tu base na hii story ya let not your heart be troubled. Alafu topic ndio ikue let not your heart be troubled in a troubled generation. Kama vile nilikuwa
Generation.
A troubled generation.
nimeanza a troubled generation. Kuna vitu vingi ambavyo hii generation wanakuwa troubled navyo. Saizi in Kenya for instance, saizi kuna hii story ya finance bill. It is troubling Kenyans, this generation. Wengine wana go through troubles za finances.
Ebola, bro.
Ebola, it is
Ebola.
Inatu trouble.
troubling this generation. Una get? Kuna vitu vingi tu troubled emotionally, wengine mentally. Watu bado huku nje wana fight na mental health. Lakini hapa still yes, Jesus anasema let not your heart be troubled. Naelewa Harry?
Yeah.
Naelewa bro, naelewa. Naelewa. Unataka niongee kizungu ndo mimi naelewa. Naelewa bro.
What's your input, Joan?
Okay, so ni ukweli we live in a generation where kuna a lot of uncertainties. There's a lot of fear. Vitu ni mingi, economic struggles, there's war going on places zingine, kuna disasters pia zinafanyika, tunaletewa pia Ebola. Manze,
Tunanunuliwa Ebola.
tunanunuliwa Ebola.
Yeah, inanunuliwa na 1.7 billion by the way, kama mjui, imenunuliwa na 1.7 billion, alafu sasa ndio ikuwe managed na some trillions.
Yeah.
No.
Yes. So there's so many things that are happening in this generation, and ukiona vile word ya God inasema hapo hiyo first ni verse gani? John chapter 14 verse 1 inasema, "Let not your heart be troubled." And ukiangalia kwa kina, this is Jesus talking to his disciples, but he was literally talking to this present time. Unajua word ya God hainanga ati full stop, you get? Like it's always like the revelation of it is recurrent ama continuous.
Yeah.
Itakusaidia leo, kesho itakusaidia, in the next 100 years pia itakuwa relevant, you see? So mi na feel ilikuwa inaongelelea like Jesus was just talking directly to the troubled times by itself. And kitu nimelearn ni that hata yeye mwenyewe ukisoma chapter 13 of John, pia yeye alikuwa troubled. Ukisoma hiyo verse ya kwanza, John chapter 13 verse 1, inasema alikuwa troubled because he knew that alikuwa anajua ni nani atambetray. Sawa? Na hiyo verse ina explain so many things that zilikuwa zihappen, alikuwa anajua zita happen. Number one, alikuwa anajua ni nani atambetray. Number two, alikuwa anajua Peter atamdeny. Alikuwa anajua anaenda anaacha hawa wasee, na alikuwa anawapenda, like time yake ilikuwa imefika ya kurudi, you see?
Utamdeny. Like, yeah.
So ukisoma hiyo verse 1, he was troubled, but him talking directly to the present, to the trouble itself, the Bible says in John chapter 16 verse what? Verse 33.
Harry Bible.
Oh.
Inasema
Simu anasema inasema huyu kumaanisha anajua. Inasema.
in this world you'll have a lot of tribulation, a lot of trouble, but Jesus says that
Nimeushinda ulimwengu.
be cheerful because I have overcome the world.
I have overcome the world, yeah.
Unaona? So hakupromise ati hakutakuwa na hizi vitu, hizi vitu zitakuwa. And you find that the problems by itself, they're inevitable, ziko unavoidable. But what matters is what you being in a position, like the attitude that you have towards that problem ama that whatever that is troubling you, hiyo ndio kitu ina matter. So the problem ama the situation by itself ama us being in this troubled world is unavoidable, but what matters is the attitude that you have towards it. Sawa? Ndio ina matter. So in this case we have to have a change of mind that okay, ni sawa, hii shida hiko, but how am I supposed to respond to it? Sawa? Because Jesus did not promise ati hakutakuwa na hizi vitu. Hizi vitu zilikuwa hata time yake, he went through all this and he didn't promise that hizi vitu hazitakuwa. So the fact that they are, ni sisi kuamua how are we going to respond towards it. Is it making sense?
Yeah, it is.
So we have watu wako na a lot of challenges, especially my youth wako na depression, people are killing themselves. By the way, hii month ni men's mental health month, si ndio?
Yeah.
So una find especially Tukiongelelea hata hiyo story, boy child unapata ameneglectiwa, unapata boy child wako na pressure mingi.
Mnasahau pia boy child ako na emotions, mnaona sasa.
Alafu pia society imemake boy child kukua mgumu, like men don't cry, but they're humans. Najua hapo kidogo hadi umetoa miwani. But it's also good to be vulnerable. There's also a catch when men are vulnerable to a certain position because
But wait, kabla uendelee, history yako kwa vulnerable hii generation ya saizi inachukulia ina take advantage. A man akikuwa too vulnerable hivi kiasi kwako, you take advantage, alafu unatumia that vulnerability kumput down at some point. Unaona, ndio maana inabidi sasa sisi kama wanaume tunakaza tu yani, tunakaba tu yani, tunakufa na vitu zetu.
But sasa unaona hiyo ni that's how the society iko. Unajua hatuwezi categorize ati ni kila mtu.
But a good number.
A good percent, a high percentage iko hivyo. But I feel that men are also supposed to be vulnerable. And sisi kama society hatufai kuwa put down saa zile wako hivyo. Unajua tuko kwa African setup, na African setup imekuwa built that wanaume hivi ndio wamebuildiwa kwenda kuhunt, kwenda kufanya nini. So hata kwa culture unapata kuna watu wanakuwa viewed as wanaume like gods. Unapata bibi atakuja atamlilia. You see, kuna hizo ni sawa, ni sawa if it's culture ni sawa, but you see when it comes to culture there's some things unawacha, kuna zingine, especially when you're in the faith, we don't adopt everything.
Heshima na taadhima.
Yeah, the Bible says that ukiokoka umekuwa a new creature, the old is gone.
You see? Yeah,
And
exactly. So you adopt that which is relevant ama is functional ama itakupropel kufanya vile Christ anataka ama vile God anataka. So kitu haisaidi haisaidi. But back to the topic. So problems ziko unavoidable, but when you have Christ, it is optional. The trouble that we are experiencing right now, when Christ is within you, it's optional.
Explain it zaidi.
How? Jesus says, in this world you will have many troubles.
Many afflictions.
Exactly.
Okay.
Many tribulations and all these things. But be of good cheer because I have overcome the world. So, I think ni John chapter what? Chapter 1 verse 30. Kuna part inasema, this was before huku tufike huku 13 na nini. Kuna place Jesus anasema the ruler of this world is coming, but he has no power over me. Sawa. So hiyo part ingine unajua inasema nini? Don't be troubled. Aya. Don't be troubled. The same Bible says, let's fix our eyes on
In Jesus, the author and the finisher.
Psalms 46 verse 1 inasema, God is our refuge and strength, a present help in times of trouble.
In times of trouble, yeah.
A present help in times of trouble. So when Christ is within you, it means even when trouble inakuja, he's always present. Sawa. The Bible says that we are supposed to fix our eyes on Christ. When we fix our eyes on Christ, ina mean that our faith itaendelea kukua propelled when we keep our trust on God. Hakutakuwa na hizi distractions za okay sawa, uko depressed, there are so many things zina happen, watu wana divorce huko nje, so many things are happening in this generation. Na Christ alikuwa anasema kutakuwa worse hata kushinda vile kulikuwa hiyo time yake, si ndio? It's becoming worse. But when Christ is our anchor, then we don't focus on the problem. Ndio umekosa nini, uko na stress na nini, unapata haulali usiku, you're troubled of course, si ndio? Nani alikosa usingizi juu ako na stress?
Usingizi tunaokosa tu mara kwa mara.
Silali. See, insomnia is something else. Of course, when you have insomnia, it's because there's something is, kuna kitu inakutrouble.
Na kutrouble, yeah.
You see, ukikosa kulala ni kumaanisha kuna kitu inakusumbua akili, whether consciously ama subconsciously.
The Bible says there's no rest for the wicked, my brother.
You see, but God anatu promise that he's our refuge and strength and a present help in times of trouble. But for us, we are human, yes. But to hold hapo kidogo, nimekumbuka verse. Hebrews chapter 4, uko verse 15. That part that says that we have a high priest. Okay, it says that we have a high priest who was tempted in every way, but did not sin. Sindo? And then inaendelea inasema, therefore come boldly. Inasemaje? Come boldly to the throne of grace so that you may receive mercy and find grace.
Mercy.
So this part that says that he was tempted in every way, yet he did not sin, inamaanisha hakuna kitu tuna go through, Christ haku go through. So anatu understand.
Atuache basi tuingie mbinguni.
Anatuelewa.
Anatuelewa. Anatuelewa kabisa. So hata ukienda kwake ukiwa vulnerable aje, ukiwa like unamwambia manzi God, mi unajua tu kuna dem fulani tu mahali, for those who are not married.
Amen.
Anani, yani tu he understands. Sawa.
Yes.
Ukienda like the marriage, all these things that are happening, Ebola, mi kwanza niko hapo mbele zake tu daily. Manze usikubali kitu ikuje, you see. So he understands every situation that we are going through because alipitia hapo. Alikuja hapa, he was God and he was man. So he knows what we are going through. Si ati ha understand. And that's why when you receive Christ and he's within you, we are supposed to focus our eyes on Christ so that our faith iendelee kukua, increased to the point that we won't see all these things. We will see Christ. We will see him encouraging us. Kama ile nyoka ya shaba. So you remember that story? Walikuwa wanaambiwa anytime ule angeangalia hapo hangepona, by the way. So if you don't fix your eyes on Christ and you focus on all these things that are happening around, of course you're going to be depressed. Of course utakuwa una feel, wewe unaona social media vile kuna a lot of pressure.
Yeah, by the way, right now we are in a generation whereby tunasumbuliwa, tunakuwa troubled na comparison. Ukiangalia kwa social media, kila moja is making money, kila moja is getting married, mwingine anaenda majuu, alafu there is you, Harry.
Exactly. Exactly. What?
Bro, kwani msiendi majuu?
Uko tu.
Sasa naenda majuu.
Am I not getting money?
Wenzako wanaenda shiatu.
Mbona unanitoa mfano mimi bwana? Mi sikui pressured bro.
Au sio?
Mi naenda na pesi yangu kwa hii maisha.
Kwa hivyo you're not troubled at all at all.
At all kabisa kuhusu social media, ati mtu ni tajiri kunishinda, sijui anapanda ndege, sijui anaishi maisha mazuri, hanitatizi yani.
Mimi sometimes naangalia vijana hao vijana wadogo.
Ati kuoa nini hadi
Sometimes naangalia vijana wadogo wanatoa wapi pesa hizi?
age yako, si ndio? Hawezi ni trouble mimi.
Wanaendesha maaudi huko nje. Nashangaa wanatoa wapi hela.
Hauwezi jua.
Kuna jamaa juzi alikuwa anasema, kuna jamaa alikuwa anapeleka GLE.
Pressure.
Unaelewa?
Hii Mercedes GLE.
Sasa huku nje ndio alikuwa anasema alishikwa, kumbe ni ya wizi. Ndio akawa anasema sasa wewe unaona mtu anapiga ina enjoy anapeleka GLE, wewe ukimwona unasema Mungu kama ile.
Yeah.
Kama ile Mungu. Watu hujui alipata wapi? Wewe ni kama ile tu. Na kuahidi sitabebea na wasichana. Hujui alipata wapi? Kama ile kama ile.
Mwenye anasema hivyo ndo anabebea, by the way, kama hujui.
Sasa unaona, so mimi sina shida mwanangu. Watu kama agent yangu anaenda amefaulu, sawa. Maana sijui njia yake ni gani. Kwa hivyo mimi wanitatize wa kupanda mandege wayapande.
Yeah, njia ni mingi.
Ipo siku tutayakwea. Tutayadandia vibaya tu.
Hakuna point yani umefeel da nimechelewa.
Kuchelewa bro.
Kuchelewa ku make it vile.
Azi. Kwa sababu sijajiwekea, sijawahi kaa, wajua, sijawahi kaa nikasema mimi ikifika age fulani niwe niko na kitu fulani. Kifika hapa niwe niko. Kwa hivyo kwa sababu wewe sijajiwekea, ndio maana nasikia sijachelewa. Kama ningekuwa nimesema nikifika 30, kama sina kitu fulani sasa hii ningekuwa nachekia 30 ndio hii inakuja.
Ungekuwa na pressure.
Kesho kutwa.
Iko karibu sana, nitafanyaje? Sasa ndo ningekuwa na pressure, lakini mimi naenda tu.
Yakijipa pale fresh. Hata sijajiwekea na mwaka gani.
Wa.
Unaelewa?
Mwakani mimi.
Sijajiwekea, lakini ikitokea tu. Yaani vitakuwa vitu vya shwa. Ameoa bwana.
Wanipigia simu, jitayarishe bwana, nakwenda kuoa.
Go na the flow.
Twaoa bwana, twaoa, unaelewa? Kwanza ni ukijiwekea mwanangu, sasa ndio pressure inakuja. Maana wewe kweli kabisa gym management yako ame make it wengi. Sasa hata mbali na management, kuna wale hata mlisoma wote high school. Sasa anaishi vizuri kabisa. Alitoka tu after high school tu, mtu alitoka hata kwenda university nini akaingia job wa. Sasa yuko vyema.
Aka make it tayari.
Aka make it tayari. Mlisoma nyote high school, wewe bado uko huku na sota yako amejenga, wewe bado umerenti huku ka bedsitter kako.
Ambako anadai rent labda hata hujui.
Ambako bado unafungiwa, unaelewa? So ukiamua kujifananisha na wengine, basi hiyo ni yako mwanangu.
Nakuelewa.
Jifananishe na Yesu.
Yeah, so I mean, I feel well, akona point, ndio ni poa kugo na the flow, but of course kuna vitu lazima utaplan somehow.
Yeah, kuplan tuna plan.
But hiyo story na social media inapea watu pressure.
Sana, sana.
Inapea watu pressure 'cause haujui watu wana make it aje huko.
Sana.
Like unaona vile amesema mtu anaendesha gari na kumbe ni uwizi.
Na ukimuuliza anakuambia tu ni God, ni God.
Ni
Sasa ni
Na ni God
God.
God aje,
yupi?
Show me your ways.
tuambie hizi njia zako, unaniambia ni God.
Show me your ways. Lakini anakwambia ni God.
No, God hii na yule wewe.
God deal.
God mbona tumuelewe huwe?
Yeah, so there's a lot going on. Social media, news pia inapea watu pressure. Unaona daily kwa news ni stress, ni stress, ni stress kabisa.
Mara watoto washakuwa abducted tayari, ni hivyo.
So conclusion ni dunia iko troubled. There's so many things. Hata tukianza kuzisema, tukizilist ni mingi. Unaona? But sisi as Christians, sisi what kama community, sisi mimi kama Joan, like tunafaa kufanya nini? Hiyo ndio swali. Because there's what God is saying, and also because God hakutufanya tukue puppets, that's why he gave us a brain. Kuna level ya humanity God haezi tufikia. Like lazima sisi wenyewe tuamue, we make a stand and we make a stand so that we meet his standards also. Na make sense. So kuna standards za God vile pia sisi tunafaa cooperate hapa when it comes to this troubled world. Kuna wars zinaendelea zenye zinafanya hadi mafuta huku inapanda.
Mafuta inapanda huko.
Sasa watu wako trouble na hiyo future yenyewe.
Unaona?
Hiyo future. Mtu kwa mfano mimi unafikiria nitaoa kweli mimi? Unaelewa, afu unakaa unacheki, nitakuja kweli, nitapata kazi, yani nitatanua kweli. Nitakuwa na familia kweli, nitakuwa na maisha mazuri. Sasa ukiketi chini hivi, hiyo sasa ndio inaweza kutrouble.
Ama uko na kaidea ka biz lakini unaanza kujiuliza hapa mimi
Hayo unacheki katapanuka kweli aka
Katashika.
katashika ka business kweli ama.
business paka niwe CEO mwenye nilikuwa na wewe unajipicture unacheki mimi ni niwe hapa. Sasa wewe ukipafikiria, je, nitapafika? Hiyo future sasa. Yaani inakuwa
But I think the life of a human being iko predestined.
It is.
Like God anajua ni nini iko hapo mbele. Sa sema Mungu angeamua tu akuunveilie tu kenye kiko hapo mbele, labda usingekuwa na a troubled heart. Lakini at some point me I think God is giving you a choice. He's giving you a choice kufikia kenye amekudestinia.
That's the best. Yeah.
Amekuwekea.
Yeah.
Okay.
Sa anakupia tu choice, labda
You always have a choice.
umchague yeye tu, umwamini tu yeye kwamba uta make it, ama ufuate njia zako.
Yeah.
Usi make it.
Lakini it is predestined. God anajua future yako ambao wewe hujui wewe kama wewe.
So hiyo future yenye tunakuwa worried about, huyo ako huko tayari amefika huko.
Yuko ashacheza hiyo part yani
Yuko mbele.
Anakucheki tu ufike huko, akwambia hapa ndo ulikuwa nasema sasa. Hapa ndo umefika, ndo useme oh, okay.
Exactly.
Sikuwa najua Bwana Mungu. Nilikuwa nateseka kule lakini sikuwa najua naja hapa. Sasa ni ukubali hapa sasa hii safari sasa kufika hapo. Maana ni ngumu hiyo safari.
Safari nayo si rahisi.
Si rahisi. On that point, wacha niwapee hii story. Nikifanya research, hata nilikuwa namwambia hapa before podcast ianze that sometimes God Ndio Bible inasema kutakuwa na hizi times na tunaambiwa tusikuwe troubled. But have you ever thought that sometimes God yeye huallow some things zi happen so that he can be glorified and we end up trusting him more?
You're very right.
Exodus 14, the children of Israel. Hawa Israelites wanatoka Egypt. Sawa? Ni kastori katamu by the way. Na ni weird because sijui hata niwasomee ndio mushangae God. Let me just nikasome.
Kasome.
Kabwake.
Wacha nikasome, mseme ni maneno yangu.
Exodus 14.
Exodus chapter 14. So verse 1 inasema, then the Lord said to Moses, tell the Israelites to go back and set up their camps facing Pi-Hahiroth between Migdol and the sea. Sawa, version yangu ni different. Set up your camp facing north by the sea. And then verse 3, hey, hapa sasa ndio kizungumkuti iko. And inasema, Pharaoh will think the Israelites are just wandering around. So Pharaoh atafikiria that the Israelites are wandering around ati desert ndio imewablock hawezi endelea. Sawa. And then verse 4 inasema, I will make Pharaoh so stubborn that he will pursue them. Then, because of what I do to Pharaoh and his entire army, I will receive honor. Sawa. Huu ni Mungu. Yeye ndio stero, lakini inakaa ni kama anacheza harare, lakini
Nitajipatia utukufu.
Yeye ndio mwenye script yani hapa.
yeye ndio mwenye script.
Yeye ndo steering. Sasa si anataka
Sawa. Ati I will receive honor, alafu inaendelea inasema, so the Israelites did what waliambiwa wafanye. Sawa. Fast forward, fast forward. So Pharaoh amesikia God amefanya roho yake ikakuwa ngumu, akili ikarudi, akasema hawa si lazima warudi.
Ikakuwa ngumu. Hawa siwapeleki mahali, hawa lazima warudi.
Hawa lazima warudi. So yeye na chariots na hao masoja zake mbio mbio nayo wakafuata akina Israelites, si ndio? Aya, tuendelee hadi wapi? Verse 8. Si ndio hapo inasema, the Lord made Pharaoh, the king of Egypt, so stubborn that he pursued the Israelites who were boldly leaving Egypt. Sawa? So una imagine wametoka, wameenda, God amesema pichini hapa. Sawa? And I'm sure vile tu Moses aliambiwa, hizo vile tumesoma hapo kutoka verse 1, hivyo ndio maybe Moses alienda kusema, si ndio? So kumaanisha hapa verse, so Pharaoh approached, the Israelites looked up and saw the Egyptians were coming after them. And then they got terrified. Sawa, and cried out to the Lord. God anacheza script yake. Alikuwa anajua.
Alikuwa ni bahari tu. No. Alikuwa ni bahari tu.
Unaona?
Cheki hapo kwa bahari hapo ndo nitacheza kila kitu.
Unaona? Alikuwa anajua. So unapata how many times tunaonanga trouble inatukujia na tunalilia God, na God ni yeye mwenyewe ameandika hiyo script.
Ni ndio ameallow, yeah.
Unaona? Verse 11 inasema, they say to Moses, did you bring us out into the desert to die?
Out of Egypt.
As if ni kama huko Egypt hakukuwa na nini na
Hakukuwa na nini.
Na ukaburi.
makaburi tunaweza zikwa, ungetuachana tu to serve our Egyptians.
Mpaka tukufe hapa wewe.
So walikuwa, it's like they wanted to bend over for the nini, for the trouble. Because sometimes pia sisi tunafikanga point hizi vitu
Walikuwa wanaona tu there's no way out.
like hii kitu heri tu ingetulia huko kuliko.
Kuliko tufe hapa bwana.
Na sasa unaona grace, God anatupeanga grace pia ya kutupush, ndio pia yeye akuwe glorified in whatever.
Mbona tufikishe mbali afu tuue? Yaani kwa nini?
Remember Moses aliambiwa na God huko juu, hivi ndio nataka kufanya. In as much as haku reveal ni nini anataka kufanya, sawa, haku amereveal, yeye alisema tu ndio nipate nini?
Utukufu.
Utukufu. But wewe at the back of your mind, God amefanya miracles huko hadi mmetoka huko, mkuje mkufia hapa. Like mbona si angewaulia huko?
Mbona angolia tayari huko akawasaulia huko.
Unaona? So ni the same case sometimes even in this trouble present time and like in the generation that we are, we normally end up focusing more on the problem itself and we forget about the faithfulness ya God before. Na sasa tunabaki tuna submit ya hiyo trouble ati manze hii kitu imenileta chini sana. Hata tukumbuki kuna kitu ingine karibu ituue huko nyuma na God akatusave. So mbona angetulia huko, atuache tu tuendelee ndo akuje akulia hapa.
That reminds me of Job's wife.
Exactly.
Yeye alisubmitia hizo mashida ambazo alikuwa anapitia, akasahau kwamba kuna God mwenye anaweza watoa. Kwa hiyo of which pia bado it is the same thing na hiyo wana wa Israeli. God ndo aliallow Job apitie Kenya alipitie, kwa sababu aliboast mbele ya shetani, anamuuliza shetani, "Umemuona mtumishi wangu Ayubu?
It is. Aliallow
Is one man mwenye ako very right with me." Alafu ndo sasa shetani akamwambia, "It's because umemfanyia 1 2 3, umempea mali, umempatia familia nzuri, ukiziondoa atakutukana, atakukana."
kiziondoa then atakucurse.
Yeah.
But you see, the agenda of Satan ilikuwa Job acurse God. And remember, ni nani aliambia Job, "Curse huyu Mungu wako"? Alikuwa hata anapitia bibi yake. The devil was just like, everybody else aliguzwa apart from huyu bibi, by the
Yeah, come to think of it pia, come to think of it, unajua kaka G alipoteza kila kitu huyu Ayubu, isipokuwa the gender.
isipokuwa tu bibi. Na huyu bibi ndo mwenyewe alikuwa
The gender na mabeshte walikuwa pia. Mabeshte waje wakufanye kuwa yani waharibu.
na huyu bibi na huyu bibi tu ndo alitumika, alikuwa almost kutumika kwa, okay, ni yeye hata alikuwa anaambia, "Si ucurse huyu Mungu wako," because that was the agenda of the devil.
Bibi atapotezwaje?
Job acurse Mungu na yeah, hiyo story iishe.
Na story ruke.
Hiyo ndio tu ilikuwa agenda, unaona? So back kwa history ya the Israelites. So Moses akawambia, "Don't be afraid, stand still and see what the Lord will do to save you today. You will never see these Egyptians again." So number one, don't be afraid, stand still, see what the Lord is doing ama will do to save you. Unaona? Number one, nataka mjue kitu moja. Vile God pale juu alikuwa anaambia the Israel, alikuwa anaambia Musa, "Enda uambie hawa," hakureveal kitu anataka kufanya. Sawa? So hawa walipanic. Hata ye Musa alienda, Mungu alimuuliza, "Sasa pia wewe bro?"
Lakini hakuwa na plan. Musa hakujua hiyo plan. So alikuwa lazima atapanic.
Hakujua, lakini inaendelea God alimuuliza swali, by the
Maana ameona bahari anacheki, oi, ni nini? Mbona amenishikisha hii njia?
alimuuliza, then the Lord said to Moses, "Why are you crying unto me? Tell the Israelites to start moving." Hii inakuonyesha nini? Inakuonyesha already God anakuanga ametupea solutions. Vitu zingine si end up tunaenda tunamlilia ati God sijui nini. Already ameshatupea solution. Ni sisi ni kuidentify, and the more we stick into his word na ndio tunaweza kujua will yake ni nini. At this point Moses alikuwa pia yeye ametumika kufanya great miracles na nini, but pia ye hakuwa anajua atafanya nini. Because hii swali ni mimi nimeuliza, si mimi, ni Mungu anamuuliza.
Mbona unanililia? Sio.
Then the Lord said to Moses, "Why are you crying to me? Ambia hawa watu waanze kumove."
Watoke
Waanze kuendelea sasa, lakini inakuwa pagumu, wanaenda wapi?
Unaona? Ni kama,
tunaendaje na hujatupatia
Wanaenda wapi? Yaani hakuna njia
unaona?
plan?
hapa wewe.
Unaona? Ndio akaendelea kumwambia, "Raise your staff, stretch out your hand over the sea and divide the waters," and hiyo story yote, and wakatembea on dry ground. But sasa ikaendelea hivyo, so the Egyptians si waliendelea kuwafuata, si ndio? And God alistick kwa kitu alikuwa anataka kufanya. Wale wase walizamia kule ndani. To make the story short, everybody knows the story. Wale hawajui, endeni msome Exodus 14. And God received honor and glory through that.
Through that, yeah.
Unaona? So number one, we are not supposed to be terrified because sometimes God allows the troubled world to be so that he can be glorified, number one. So, and in the midst of that, we are supposed to stay still and focus our eyes on Christ so that tujue, tusimlilie. Ametupea hii akili ya kufunction. Sasa kama jua historia ya Ebola 2027, kama una kurenda chukua
Kwa kadi, kwa kadi.
kuwa kadi. Unaona? Utalilia God hadi lini? Na we mwenyewe ndo uko na solution. Unaona? For our say wenye wako na, they're going through a lot, maybe mental nini pressures na whatever, social media. What are we doing? You guys are doing a podcast. What are you doing to change the mindset of wase wako kule nje so that they see a different aspect of whatever is going Ni nini mna feed watu? Because what you consume is what feeds your soul, is what feeds your mind, is what ni kitu ina shape character yako pia. Unaona? Remember, sisi wote apart from huyu tuko na watoi. Generation yao ni different na yetu. Sawa?
Sana, sana.
Na ni kitu ita shape generation yao ni sisi kitu tutaallow wa consume huko nje. You see? Nyi wase kama mko kwa production na nini, mnafanya hii podcast, mna feed watu nini? Is it changing the perspective of however vile watu wanafikiria? Unaona, is it shaping the society? Is it inarudisha society nyuma 10 times backwards ama inaendelea kupropel society mbele?
Inaendelea kuendelea mbele.
Unaona, na hiyo ndio kitu tuna fail sisi kama citizens ama kama binadamu, or even the church. You see, it's because we are always crying to God, crying, crying, crying to God, and where else God has already given us the solutions.
The solutions, yeah.
Unaona, because Musa anaulizwa, manze unanililia nini? So inua hiyo kitu. But Moses hapa juu anasema, don't be afraid. The same thing, don't be troubled. Sawa. Stand still and see what the Lord will do to save you today. Bible says, stand still, be still and know that I am God.
I am God, yeah.
So instead of focusing on akina Pharaoh, these troubles that ziko behind, they are behind for a reason. I mean, that you don't see them.
Sijiulize maswali mengi.
You see, focus on Christ, the anchor. That's why I said the troubles around you ziko unavoidable, but it's an option.
The author and the finisher.
They become an option when Christ is your anchor, even for this generation. If Christ is their anchor, then hizi vitu zote, society itakuwa shaped. Unaona? Because we are going to always meet the standards of God. Because tutakuwa tunafanya will yake. Because Christ hakupromise ati hizi vitu hatuta go through. Sawa.
Hakusema hazitakuwa.
Hakusema hazitakuwa.
Hizo ziko, zitakuwa.
No, zipo, zitakuwa.
Afflictions zitakuja.
But how are we supposed to exactly tunazirespondia aje?
To deal with them.
And how are we supposed to respond to all these troubles that are around us? Number one, we have a brain. We have the solution. God has given us the solutions. Number two, tunafaa kuwa faithful, like to God and also to ourselves. Like we trust God completely. Unaona? Na huwa adanganyi akisema he's our present help in times of trouble.
In times of trouble.
He's our refuge and strength.
Hauna kimbilio is our refuge. Yeah.
Exactly. Unaona, a present help in times of trouble. Bible pia inasema in John, I think niyo John bado, there's a part that says, alikuwa anasema that he's leaving us his peace. Alisema, I'm leaving you my peace. And the kind of peace enye Christ anapeana si enye dunia inapeana.
My peace.
Inasema, I'm leaving you peace. I'm giving you my peace. I don't give you the kind of peace that the world gives. So don't be troubled or cowardly. Like msikuwe cowards. Msiogope.
Msiwe waoga.
I mean, this is somebody mwenye amekaa pale kitini cha enzi at the right hand of God. Na anasema, John 16:33, I have overcome the world. I mean, like, if he has overcome the world, then we are victors.
Msikuwe troubled.
We are victorious already.
Yeah, you're right.
So if we see this in that perspective, then ni akili zetu, mindset ita change too.
I think hiyo ni that is a problem to this generation. We don't see ourselves as victors kwa sababu Jesus overcame the world tayari. Is it?
Who's failing? Who's failing on that part? Kwa nini generation haioni hivyo?
I think.
Kuna kitu world inatuambia na kuna kitu Yesu anasema. Kuna kwa mfano tuseme Yesu anasema trust me, lakini dunia inatuambia trust yourself.
Sasa motivational speakers ndo wanatuangusha.
Wanatuangusha ndo
And I think the world
Na pia
watu, we don't need motivation sahi.
I think the world is too loud basi kama ni hivyo, maana tunawasikiza sana.
Sahi tunahitaji tu amani ya Mungu, maana motivation sahi ndo inatatiza.
unaona? And the funniest thing is, hii dunia sahi wazazi wetu somehow wametufail. Leaders wa church, mapasi wametufail. Because tell me how, sawa, a 21 girl, Sawa, ako pale social media na nini, na ana advice watu married
Imagine. Na hajaolewa.
Na hajaolewa.
Na hajaenda kwa kina ndoa.
Na hajaingia kwa ndoa.
Na hata hajafanya research sana kuhusu ndoa.
Yaani hajaiona.
How now?
Unaona?
Lakini yeye akili yake tu.
So unapata sisi kama hii generation 30 and above, 40, 50, 60, tuna fail generation hii ingine because hao wanaichukua kama trend. Sahii kila mtu huku nje ni advisor social media.
Sawa.
Unaona? Hata wengine kwa church wako kule ndani. They're giving, kila mtu ana
Kila mtu ana advice kulingana na chenye anafikiria na anaona chenye anafikiria kiko very right.
but ni vitu zenye unapata sometimes. That's why we need to have the spirit of discernment to know that vitu zenye ziko zina meet standards za God, because if anything iko against what God is saying and against the standards of God, then it's not of God.
Yeah.
Ni kitu inakuja kuleta confusion, inakuja kuleta fear, na ndio inaleta hizi mashida zote. Unaona? So tunafaa kukuwa very intentional on what is going outside there, on what we are listening ata. Unaona? Ndio utaambiwa, especially in marriage, unasikia men wanaambiwangwa ati 10 things to do so that your wife sijui will do what. But mwanamke ni mtu hawezi elewa. But Bible inasema penda tu, penda tu, penda tu, penda tu dem tu vile Christ anapenda church.
Kwa hivyo tusiadvise. Penda tu mtu.
Hivyo.
Hivyo tu.
Very easy.
Unaona? But unapewa manuscript ati this
Ati 10 things you should not do.
The Bible says love this woman.
Mpende tu, mpende tu.
Na mwanamke anaambiwa heshimu tu.
Just love, heshimu tu.
Na hiyo story na hii hapo twende
Mheshimu, eh. It's just
Moja
sasa.
admit tosha.
tu.
Lakini sasa motivations ndo nyingi sasa.
Unaona? Si vibaya kukuwa na manuscript, but having a manuscript it's something that iko relevant ama iko standardized na kitu God anasema. Hiyo tu. So that we don't end up raising a generation enye hata ijielewi. Hebu imagine watoi wenyu. Sahii iko hivi time ya watoi wenyu.
Watu wetu watakuwa vibaya, maana wewe hii generation sahii peace haiko kwa Mungu sahii.
Unaona?
Amani sahii si ya kwa Yesu peke yake. Amani sahii inakuja na ni hela, inakuja na relationship. Amani yani si Mungu tena. Sasa unaona watu yani tuna watoto wetu watakuja pata shida vibaya sana.
So nini tunafaa kufanya kubadilike?
Utakuwa unamwambia kitu anakucheki anakuambia we, hiyo ni kwenu bwana. Sasa kama sisi kwetu tayari tunaambia wazazi wetu hiyo ilikuwa yenu, hao watatuambia.
So unaona
Sasa nafikiria hiyo yao itakuwa vibaya vipi mpaka watuambie hiyo ilikuwa wakati wenu.
they are burning schools.
We,
Washaanza kuchoma na ni because hawaambiliki.
ni kweli bwana. Si wengine tulikuwa huko shule tulikuwa watukutu,
Lakini hatukuchoma.
Lakini si hiyo degree.
lakini sio degree walai. Wengine tulishikashika petroli lakini tulingoja wenzetu wako darasani. Lakini hey,
Watu wenzao wamelala.
bwana, mpaka unacheki hapa ni devil alikuja kabisa, alihusika. Nani mwenye alikuja yani kamba yani hey,
Ni mbaya.
Ni mbaya.
ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya.
Ni mbaya. So what are we supposed to do? Because so many things are happening and hakueleweki ni nini inafanyika.
Ni kugumu. Hakueleweki kabisa nini inafanyika saizi.
Hakueleweki. Because if we have the solution, yes, we need to pray. We also need to launch alternative solutions zenye zitasaidia generation next, zenye pia zitatusaidia.
Solutions tunafaa tufate Yesu vizuri, tusifate hiyo maneno ya world kama vile wanatuambia trust yourself.
Exactly.
Yesu anatuambia trust me. The world tells us follow your heart. Yesu anatuambia guard your heart. Dunia inatuambia kesho yako wewe shughulikia kesho, yani kesho yako ikusumbue. Yesu yeye anakuambia usipate tabu.
Don't lean on your own understanding, jamani.
Do not lean on your own understanding.
Usipate tabu. Sasa ni hapo saa tu.
Trust in the Lord.
Unajua hiyo verse inasema trust in the Lord, like inasema don't lean on your own understanding in all your ways.
In all your ways.
In all your ways acknowledge him and he will make your path hivi.
Acknowledge him.
Sasa dunia ituambie hivyo, watu sasa wanakosa hapo sasa, hawafuati hiyo kifungu vizuri.
Unaona? Straight.
Dunia huku inakwambia akili yako chunga, follow your heart, haya fikirie. Sasa mtu akichanganya hizo motivations Anakorogeka kabisa. Anasema, "Ah, follow your heart, guard your heart. Nipi hapa, acha nifuate moyo wangu." Unaanguka.
But me I think solution yote iko kwa Bible.
Exactly. Ni kutrust to God and
Yeah, just trust God.
like soaking yourself in the word so that uweze kujua. So hata hii generation wanafaa tu kujua Christ. Hata kama our understand at this point, funza tu mtoi. Funza tu mtoi word ya God. Anaielewa ielewi, mfunze.
Mfunze hivyo hivyo, ajue amani ya Mungu ndio ya kweli.
The Israelites walikuwa wanaambiwa hizi nini zangu ziandikeni hapa kwa milango, wapi wapi. Naona ndugu zetu huku kwingine madrasa wataenda. They are very committed. Yule mtoto yani by the time anafika 20, 30, kujaribu kumtoa
Dini inamuingia.
Kumtoa ni ngumu sana, iko
huko,
Kule anadi anachapwa kule.
radicalized mbaya sana.
Kule unachapwa ndio ushike dini.
wanachapwa. Niliona documentary ingine, I think ni Sudan ama ni wapi. They are being beaten.
Kule ni ushike yani ile dini.
Me I think kwa Christianity
We are failing.
kuna grace, kuna lot of grace. Kwa sababu kama the other side wanachapwa ndio kitu isink vizuri kwa akili. I think that we should apply it to kwa Sunday school.
Ukiwa Sunday school
Eh?
Ndio tuna apply kwa Sunday school huko.
uonekelewa viboko already, yani ili neno unaambiwa.
But sasa you don't force it like
Yani ikafanywa kama ile Sunday school ifanywa kama shule vile, yani unaisoma neno unalisoma shule vile, ukikosa shule unachapwa. Yani ingekuwa hivyo. Huku nako ingekuwa mpaka wanapewa mitihani,
But sasa hata
Toa hapa mitihani.
unaelewa? Exams, kitu ulifunzwa kuhusu Bible inakuja. Yani Bible study ianze ukiwa mtoto. Si uje ulisome ukiwa huku juu.
exactly. But hakuna kuchapa. Hakuna kuchapa. Hakuna kuchapwa.
Wangechapwa maana wengine
Unajua hata Christ alikuwa anasema, ni Christ ama ni Paul? One of the two. Alikuwa anasema kuokoka haimaanishi uende ukisumbua watu. Like ukihubiri huwezi enda ukuje hapo uweke crusade saa 3 usiku na watu wanalala. Unaona?
Hiyo inakaa sauti ya Paulo hiyo.
Like you don't force it because we enda hubiria tu watu. Roho Mtakatifu hiyo ni kazi yake, convict and changing the hearts of men. You see? So you can't fight for God.
Vita vyake tumwachie mwenyewe.
Nini, unamwachia tu.
Mimi itabidi wangu niwafight.
Hata kama unampenda aje, yeye ndo anajua mambo yake.
Lakini wangu ni kama atapitia kipigo kiasi.
Wangu itabidi niwafight.
Wewe utakuwa pastor.
Mpige.
Usiende hiyo njia te, nilienda huko. Wajua kama njia waijua, utabidi umshike umwambie huku usiende mzee. Mzee huko mbele kuna hiyo njia huko mbele hakuna huko. Huko kuna block huko, kuna ukuta huko mbele.
Nilipitia mimi, nilipitia huko.
Nakwambia mimi utaona giza. Pita hii. Sitamwambia ati mwache aende. Unajua sasa kuna ile ya kuwa mtoto akililia wembe apewe, akijikata atobwaga.
Apewe,
Shida hajikati kidole, anajikata moyo basi.
Lakini unajua kuna free will ya kumake choices.
Akifika hiyo point unamwacha. Unabaki tu ukimwombea.
But akiwa na foundation fit bro. Si hata ulikuwa unaambiwa high school ukikosa foundation ya form 1 ushafeli.
Ndio maana nilifeli.
Sasa ni kama mimi bro, nilikosa hiyo form 1.
Okay.
Ukikosa foundation ya form 1 umefeli. Sasa ni kama hawa watoto huku chini akikosa hiyo foundation hivi kama ana grow up. Ashafeli bro.
Tunaweza rudia, si ndio? Ndio tukapata foundation.
Hatuwezi repeat wa.
Miaka 4 ni mingi sana.
Unaona tuwakazie huko chini huko. Mimi nakumbuka kuna familia ilikuwa inaambiwa na mama yao kuwa ukifanya sex before marriage unakufa.
Unaweka hiyo uoga.
So waliishi wakijua kuwa ukifanya hiyo kitu una dedi.
Mi normally
Hadi akafika mkubwa ndo anapata ile kwa kumbe udedi.
Kumbe
Watu wengine wanafanya sasa, lakini akiishi ameishi na fear kuwa unakufa.
But inamsaidia.
Lakini ilimsaidia pakubwa mpaka amefika huko mbele ndo anagundua kumbe udedi.
alinidanganya mzazi. Hapo naweza mlaumu mzazi vibaya sana.
Mother alidagaa, lakini huko chini kote miaka hadi 18 nini, unajua watu wengi waharibikia 16, 15, watoto wameanza kuharibika. Yeye hapo alikuwa anajua hiyo ukigusa unaenda kwa Bwana.
Unaenda huko.
Hiyo ukigusa unaenda kwa Bwana. So yeye alijua kuwa mimi nikianza tu nitadedi.
The same Bible inasema train up your child in the ways of the Lord, na akiwa mkubwa
Akaishi na hiyo fear kwa maisha yake.
Hata sahau.
hata sahau,
Hata sahau.
Hata sahau hiyo njia yao.
hata depart from it. Mi naambianga my son, hata huu mwingine, but my son namwambia nikikukosa mbinguni nitakuchapa.
Nitakutandika, and he takes it very seriously. Nitakuchapa nikiwa hii side ingine na huko upande mwingine.
Uko kingine.
Nitaambia Mungu, just open this door, nitandike huyu kwanza. Na nilimwambia hii ndio kitu pia utaambia watoto wako na watoto watoto wako waambie watoto watoto wako, because the agenda of God, especially with marriage, is to raise a godly generation.
Nikikuka.
Yeah.
So kama hujaoa huko nje na unataka kuoa, ujue agenda ya God ni kuraise a godly generation. If you're not up to the task, kaa tu sing, kaa bachelor. If you're not ready to raise kids in the ways of the Lord, wachana tu. Because he's expecting a godly generation. He's always interested in that. Hiyo tu, a godly generation. Hakuna kitu ingine. Watu watamuogopa. We. If you're not up to the task, wachana tu na.
Achana tu nayo.
Unaona? But kujeni, muoe na mpate watu.
Na muwachape kama wataenda mbinguni.
Muwatandike.
Fimbo wakula, fimbo watakula.
Muwatandike, msiwachape sana, lakini muwafunze.
Fimbo ni muhimu kumbe.
Unawafunza gracefully with love, of course. Unaona, even when you're correcting them, usiwa correct ati na nini. Hata ukichapa mtoto, umchapi na mkono, unamchapa na kijiti ama na kiboko. Because these hands are supposed kuwa embrace, ni za kuwa bless, si za kuwa threaten. You see? Ukimtandika, ninawapea tips.
Unasikia usije mpiga. Usije shikika katoto kako kana kusumbua siku moja ukapige nganja
Unatafuta so that anaweza also,
Kachanganya nganja.
mpaka kaanguke huko.
unaona, hizi mikono zinaweza wa damage. Unaona? So that saa zile unamcorrect, simfinyi, namfinya na kiboko, namtandika na kuna kiboko specific, nitawapigia picha niwatumie, nitakutumia
So yao finyi mtoto wako.
Okay.
uone. Anajuanga hiyo kiguzo wenyewe wamekosea. Unaona? Umchapi na mikono, you just have a cane tu mahali wanajuanga, hata wanaipea jina.
Na hata waifikii kwenye iko.
Haifiki, wakiona tu, ukisikia nipe kitu fulani, wanajua.
Unajua tu hapa
Wanajua hapa leo kimeumana.
Time ishafika.
kimeumana hapa.
Unaona? So hizi mikono, even when you're correcting them and you're guiding them, usiwa chape na mikono.
Hapa nakipata pata hapa.
Mimi nasikia kwa mwezi kama mtoto hajafanya kosa, unafaa umtafutie kosa umchape, yaani umchape tu.
Because
Hivyo.
hiyo nasikia leo. But kuna unapata it's not every time that you unawatandika.
Mimi nasikia watoto ni wachape tu.
Kuna grace period. Of course akifanya makosa mara ya kwanza, huwezi chapa mtoto mara ya kwanza. Ina depend pia na magnitude ya makosa amefanya. Unaona, so that I understand. Kuna pia zile za kukua ground, unaambia enda ukae pale ufikirie kitu umefanya.
Grounded. Grounded hakuna kwa nyumba.
Good thing. No, like
Grounded.
naimaanisha hivi, ukishamcorrect unamwambia enda keti pale, think about what you've done.
Okay.
Kuja useme umeelewa kweli. Mimi hata nikitandika kwanza maisha namwambia mimi hata siwe natandika. I am natandika hii kiboko, hii dhambi ikutoke kabisa.
Uchungu napata mimi lakini. Uchungu nasikia mimi lakini.
Unaona? Na kiboko si na mikono, because hizi mikono ndio za kuwa embrace.
Okay. Kuwabariki.
Juu saa zile maybe atapata kitu, ataogopa kuja kukuambia because anaona hauta muembrace, hauta muaccept. So kuna hiyo difference, anajua makosa ni ile kiboko. When I've done something wrong and I want to talk to mommy, naweza mkujia.
Naweza enda kama hana kiboko.
Naweza enda nimwambie, unaona? So hata sisi sometimes tulikuwa mi kwanza tulikuwa tunachunwa huku. Unaona? So unapata sometimes hata kitu ikikufanyikia hauwezi enda kuambia mzazi like this is what is happening to me, because ameweka hiyo boundary.
Ni kweli tumeishi tukiogopa wazazi sana.
Ama ukimwambia atakuuliza, we kwani hauna akili?
Za kula konde wakati wote.
Ama we kwani una troubled world. We, lakini dhambi ni mbaya. Wafunze wakiwa watoto wanajua this is the right way, this is the wrong way.
Acha apotee peke yake huko anajitegemea.
Usimwache, because ukimwacha utakuwa una fail, and purpose ya God is to raise a godly generation even in this troubled world. Time ya Noah, see, he was the only person who was righteous.
Righteous, yeah.
Yeah.
Time ya wapi, Sodom and Gomorrah,
Kwa Lot.
Abraham alikuwa za like, na by the way God, ukipata hata watano, ukipata hata, and God was very, alikuwa anasema nikipata manzi sita nini, but alipata.
Alimwambia tu ukipata hata 10.
Hakupata, alimwahi tu Lutu hapo ndani.
Alipata.
Tena akamwambia toka.
So ebu imagine in this troubled generation sahi aamue kufanya kitu kama Ebola.
Nifanye mambo hapo.
Eh?
Hey, sasa
Ama Ebola ndo ashafanya tayari.
Oh, you never know. You know, God ni mysterious na pia ni mu amazing na mu mysterious.
kuna watu watabaki kweli.
You see? And anakuja kutafuta, kuna watu righteous manze. Atapata in this troubled generation, because we also need to see it in that way. Unaona? So we've seen that zingine ata ye mwenyewe atataka kujiglorify. Hata kwa story ya Hana, ni yeye alifanya Hana, nilisoma nilicheka. Ni alifanya Hana akwe tasa.
Asizae kwa wakati. Ndio.
Ni yeye, me I was so surprised. Na huku ametukana huku na Penina na you see, like ali go through a lot. But when she cried to God, hadi Hana akamake your promise, manze ukinipea nitakupea tu.
Nakupea mtoto uchukue tu yani.
Nipe tu uchukue. Yani tu ni hii aibu initoke. Unaona? Uchukue. Because hata angekaa naye for how long?
Kwa shazeeka already.
By the way, sababu alikuwa tayari ashazeeka.
Unaona? Plus also God was looking for someone mwenye atakuja kustand in as a prophet. Because huku prophet huyu mwingine na watu wake walikuwa sha mess. Walikuwa sha mess. Unaona? So God ni mysterious. Na ukitaka kuunderstand God sometimes unasoma tu Bible so that you understand also the present times zenye huko. Ujue God anafanya hivi kama Hana, ama anafanya huku kama Musa, ama anafanya hivi kama time ya Daniel. Unaona? All these people, Job, nani mwingine, Paulo na Sila, they did not bend to the troubles that walikuwa. Do you need to worship when there's this trouble? Worship kama Paul and Silas. Paulo na Sila. Unaona?
Hallelujah.
And it caused something to happen. Unaona? To the point that hata ilianzisha kanisa somehow. Kwa huyu jailer mwenye alikuwa huyu guard mwenye alirudi tena ku receive Christ, and his entire family also ended up receiving Christ, salvation.
Receiving Christ.
Unaona? So God anafanya, anakuanga always intentional. Hakunanga kitu anafanyanga bila sababu. But ours is to just focus on him, to anchor our eyes on him, kumfokasia yeye, so that hatukui distracted na hizi vitu zote. We stand still, yes. We have a brain he's given us so that we end up sorting all this nini, hizi mashida ziko huku na huku. So ni, sisi pia, in as much as we are trusting God also, kumake ama kutake your initiative ya kumake this world a better place. You don't need to be Nairobi for you to fix Kilifi. Si ndio? Ama sijui, fix here kwanza. Charity begins at home.
Yes.
Nyumbani kwako. If your kids are not in line, and sure, if it's praying, pray for them ukiwafunza. If kama ni mayouth uko community na nini, you can even start up a nini ya kufunza watu so that all these children huku nje, mayouth wache kukua idle. Start a course, hata usilipishe pesa mingi, thao. Waambie kujeni. Partner na county government wawape certificate. Na unawafunza so that they don't stay idle. Am I making sense?
You are.
Inakuja.
Solution ni kukaa chini na kubrainstorm na kumake sure that mahali huko you're impacting the lives of our watu so that they don't end up focusing so much at hawa wasee wanafanyanga nini. Create those opportunities for these people. They don't have jobs. Try. Waite hata hapa, ambia mtu leo siwe unaosha, nimeita mtu mpe 50 bob, so 150 akuje oshe hii place anasibe vitu. Naona? So solution ni wewe. Fixing our eyes on Christ and also creating an opportunity for this world ikuwe a better place. If you have a troubled heart because of Kenya, kuwa kadi. Kuwa kadi.
Hapo ndo.
Yes.
Ebola ikuje isikuje, tutaenda kupiga kura. Hivyo tu. You see, watu huko nje wako depressed na nini. We unasema watu wanaweka vitu social media na nini. What are you doing about what people are consuming outside there? Unaona? What solutions are you creating so that people can consume vitu zenye zinaweza wasaidia kiukweli, siku Wanaitanga aje, clout chasing, hizo
Mapresha, mapresha.
Pressure tu za
mapresha na nini. For mothers out there, for leaders huko nje, mapasi manini, stand in the gap so that hizi information zina contradict word ya God ziwache kukua hapo, because God anangojea tu wewe mwenyewe na hiyo simu yako yenye uko nayo na hiyo sijui nini uko nayo, ucreate, utumie tu hiyo.
Utumie hiyo hiyo.
Not everything is demonic. Hata hiyo TikTok si watu wanatumika na God?
Hiyo hiyo unaweza tumia huko huko.
Unaona? In as much as kuna hizo vitu mingi zina contradict na zinapea watu huku pressure, sijui mtu ako na gari, mtu ako na ni ku clout chase, because haujui source yao ni nini.
Ujue ameipataje.
Unaona? So and pia kwa hiyo story God anasema, "Seek first my kingdom and all these things shall be added unto you." So unaona, ndio najua as humans we fail sometimes, most of the times.
Tafute mwanzo.
That's why grace yake is sufficient, and that's why we are told, "Come boldly into the throne of grace so that you may receive mercy and find grace." You see? So God ana to understand, Christ ana to understand that hii ndio kitu enyewe Joanna ana go through, hii ndio kitu mse ana go through, but anangojea wewe utake hiyo initiative. Usiangalia kina Pharaoh. You stand still and see the salvation of God. And another thing, don't, kama si kitu uko na hati ya kuweza kudesign, unajua manze hii ni kitu ya kulilia Mungu na hii kitu si ya kulilia Mungu. Hii ina need tu common sense.
Ni tu kufikiria.
Inua mti juu. Eh? Musa, inua tu mti.
Na watu wapite hapo.
Exactly. So some of the things ina need to common sense. I need rocket science. That's why we have a brain. God did not create us to be puppets, because angetu create hivyo ingekuwa vile anataka anakushika twende ni huku.
Twende huku, fanya hivi, fanya hiki.
Unaona? But amekupea we mwenyewe vile nani alisema, the power of making choices. I did a video on WhatsApp last week na shetani anangojeanga you act independently of God. You act in self will. Na hivyo ndo unapata watu social media wanafanya. Huku nje pia wanafanya. They don't depend on God fully. Wanajidependia, oh, wamejimekia plans, goals and nini, but God akona script yake, Jeremiah 29:11.
Unajifanyia maamuzi tu.
"For I know the plans I have for you."
For not the plans I have for you,
See, "For I know the plans I have for you, declares the Lord." See, declares me, declares the Lord.
says the Lord. Yeah.
Unaona? Plans for prosperity, to give you a hope and a future. Hakuna plans mbaya hapo. So hata kwa hii troubled world, hakuna plans mbaya. Plans zake ni poa. Kama zitakuja, just ensure like ukuwe tu na hiyo assurance that hautakuwa kwa hiyo situation forever. Hakuna situation hii na remainingi the same forever. It has an expiry date. You see? So when he says that you will have many troubles in this world, but be of good cheer,
I overcome the world.
because I have overcome the world. Be of good cheer. Hiyo be of good cheer inamaanisha nini? Kuwa stress free. Unaona?
Enjoy maisha.
Furahia maisha.
Furahi, furahia. Wewe nisiimbe hiyo. Ka old man kanajaribu kukuja shindwe. Jua Kali ni alimba hiyo wimbo, si ndio?
Si meja.
Furahia maisha.
I don't know.
Furahia. But simaanishi hivyo, like you just
Hiyo hiyo bwana.
Hiyo
enjoy in the Lord. Enjoy in the Lord. Sawa. So enjoy in the Lord, be of good cheer. Zita happen ndio, but to focus here to Christ, we remember the faithfulness of God like David did. So zile alikuwa anasema mi ndio nitafight tu jamaa. Huku watu wanapanic wanashangaa kaka kijana jamani, kanasema nini?
vipi huyu? Amekula jaba.
Stories za ajabu.
Alikuwa na stori za ajabu. Hata mimi nilikuwa
Ni nini anakula huyu kijana?
Unaona?
nikiangalia ile movie The House of David nilikuwa siwezi muamini ule Daudi.
Eh?
Namuaminije kale sasa unacheki bro.
Ni nini hapo anakula huyu kijana mdogo anasema anaenda kula?
Lakini aliambia Saul that he's a shepherd. And akiwa pale na kondoo wa babaki, saa zile simba na bear, simba na bear, bear mnahitaji na hii Kiswahili ya
Na dubu.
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 huku, dubu.
Dubu.
Na waje wachukue kondoo wake. Alikuwa anaenda na wafight na anawaua.
Na yeye ana rescue the sheep. Na akasema huyu Mfilisti huyu Goliath, vile tu hawa simba na the bear na
Na dubu. Dubu.
Dubu.
dubu.
Dubu.
The same way that they died, ndio huyu pia atakufa.
Atakufa.
Unaona? So alikumbuka, kijana umefight na simba, na si mara moja na si mara mbili, na bear.
Na alikuwa na confidence. Simba ni mnyama bwana, hana akili.
Simba ni mnyama bwana.
Simba
Ana akili na huyu ako nayo.
Ana mkuki, ana akili, ana mkuki, ana
hana mkuki yule.
Lakini haya,
silaha huyo mwanzo.
Alafu Goliath alikuwa almost 5 times.
Huyo ni mtu ako na akili.
kwani bear ako na strength ya aje? It's not once, it's not twice,
Bea akona strength ndio, lakini sasa unaona kulingana na vile Biblia inasema vile Goliath alikuwa. Hey, that was a big man bwana.
but still confidence yake, actually hata si confidence, he just remembered and he knew who he was.
He had a big God.
Unaona?
Na alikumbuka huko nyuma kama kuna hii nilifanya, hii ni nini?
Because hakuna vile utaniambia hiyo jiwe ati alifanya tu hivi ikaenda ikagonga Goliath. God tu alikuwa anajiprove. Si kujiprove, alikuwa anajionyesha. Unaona?
Nilikuwa nataka utukufu.
To receive glory and honor. Because alisema, huyu nani huyu uncircumcised Philistine anakuja hapa? Yani hata alimdharau. Unaona? Because huyu Goliath alikuwa anadharau, alisema, David said, ni nani huyu anadharau the army of the Lord? So ni kumaanisha he really knew ni nani alimsaidia pale nyuma. Huwa au simba na the bear, hiyo Kiswahili nimesahau.
Dubu.
Dugu. Na nipita tu shwa. Unaona? So he remembered the faithfulness of God. Akakumbuka yenye huyu alinisaidia hapa. So that is the attitude also that you're supposed to have. And also praying. And also knowing and discerning the times that you're supposed to use common sense, and also the times that you're supposed to worship when kuna hiyo trouble. Like Paulo na Sila. Unaona? And never looking back. Because when you're looking back, utageuka utakuwa chumvi kama bibi ya Lot.
Utakuwa chumvi ama utamwona Fero huko ushikwe na
That would be a lot.
Wanakukimbiza this world is like this.
nini?
Don't turn back.
Yeah.
Because when you turn back, you'll have more reasons to be depressed, to have fear, to have anxiety. And the world already is like there's a lot of uncertainties already.
Well, as we conclude, I want to tell you this. This generation doesn't merely need motivations. Ndio, Harry?
Hatutaki hizo bwana.
It just needs peace, peace of Christ.
Yes. Yeah, amen.
Na tukisema peace of Christ haimaanishi peace ambayo inakam kwa sababu kuna pesa, sababu kuna good life, kuna calmness, lakini that peace that yenye tunapata when things are not okay, when we are in this troubled generation, but tuko troubled, but still there's that peace there's that peace of Christ yenye iko ndani yetu, yenye inatufanya tuna move on, yenye inatufanya hatutetereki kama vile amesema Harry, yenye inatufanya tunajua sisi ni kina nani.
Hatutetereki.
In the midst of troubles, in the midst of tribulations, in the midst of afflictions, bado tukae to understand that we are God's people, a chosen generation. The Bible says in Second Peter, is it Second Peter or First Peter?
Yeah.
A peculiar people.
Yeah.
Yeah. So this goes merely to the youth. Do not let your heart be troubled. Sababu kuna Christ mwenye anajua ni nini iko pale mbele.
Yes.
There is a God mwenye amepredestine maisha yako, anajua nini itakutokea hapo mbele. Just trust him. Yani trust in the Lord in all your ways kabisa, and lean not in your own understanding. In everything that you do, acknowledge him. Na ndo atafanya mapito yako yawe nywe straight kabisa.
Straight, yeah.
This is Tukutane. We've been here with our guest Joan na Harry pale.
Yeah.
Tunawapenda sana. Don't forget to like, to subscribe, to share our hii channel yetu. Hapa ni TP Production. Tunawapenda.
Let not your heart be troubled.
Do not let your heart be
Hata
Yeah.
troubled.
ukiachwa usihuzunike, sawa?
Enda ulie na move on.
Kama hujui purpose yako kwa maisha, let not your heart be Trouble. If you feel rejected, feel disrespected, disappointed, let not your heart be troubled. Amen.
Amen.
Sikia Lucas, heartbroken, let not your heart be broken.
Amen. Let not your heart be troubled.
Can I say something?
Yeah.
Yes.
Wacha niwasomee hapa kitu nilikuwa nimeandika.
Okay.
The generation may be troubled, sawa, but God's children do not have to be defeated.
Yes.
Yeah.
Sawa. When Christ sits on the throne of your heart, trouble may surround you, but it will not control you.
Very right.
Sawa. So in every trouble, Christ anatu promise also his presence. And his presence ndio inatupropel na inatusaidia so that hizi situations tuko ama the present trouble that we are in isitu control. So trouble doesn't have to control you when Christ is seated in the throne of your heart. Yes.
Nice.
Amen. So until next time, usikate tamaa, we love you.
Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Kate tamaa.